Sasa wamepata ndume Natembeya. Ndume!
Tukishikana sisi wote kweli hatuwezi pata hii kitu. Hatuwezi pata. Maana tusipopata twende kwa hiyo meza ambaye mambo yanapangiwa, hakuna kitu itafika huku chini.
Wakubwa wao wameishi kukula peke yao.
Imefika wakati
Na support Natembeya 100%.
lazima twende kwa hiyo meza hiyo ambaye mambo yanapangiwa huko. Doesn't have to be me. No, doesn't have. Lakini sisi tutakuwa kwa hiyo barabara hiyo kuchati the course.
Tutasikana na wewe wa Kenya na tutasapoti. Na sisi hatutarudi nyuma.
Sisi kama jamii ya region hii, na unajua region hii kuna jamii zote, kabila zote za Kenya, Wakikuyu wako, Wahindi wako, nini wako, dunia hii yote tunakaa kama kitu kimoja, ama namna gani? Tunaumia sisi wote, ama namna gani?
Wetangula akona uwezo gani hata ya kujidefend kwa Natembeya?
Huyu Raila mwaka wa 2007 watu walipigana wakauana baada ya kura, na watu wakasema yeye ndiye amefanya makosa, President Ruto ndiye alifanya makosa. Walikuwa wanapiganisha watu. Mimi nilikuwa pia wa Michuki wakati huo, mtu ya mkono. Wakasema washike Raila, washtaki, wakamata, weke pingu. Mbona hakushikwa?
Na nataka kuambia Waluhya, mjishike masikio. Mimi ni Mmeru, mimi si Mluhya.
Mbona hakushikwa? Ako na watu. Ako na watu wake mutila kwa Raila banyelo bakwira. Lakini wewe bali wewe tangu leo bakwako sai. Barako chipingu atafanya nini? Iko mtu hapa ambaye ataenda kuandamana kwa sababu Wetangula ameshikwa? Mtafakari hiyo.
Natembeya, Mungu akusaidie, usaidie mandugu zako wamehangaika hapa Nairobi.
Mtafakari, you can be leader but you have followers. Ama anakuja na propaganda. Wewe lazima ukuwe kiongozi ambaye ndani huko ndani ya mioyo ya watu. Yaani si kwira sivera. Hapo ndio tunataka kwenda. Ilikuwa namna hiyo can unite our people. Lakini ukienda kwa hiyo table hiyo, then you become mercenaries. Mahali unaenda umevaa red carpet. Kila mtu anakupigia salute. Nakwambia wewe sijui ni nani? Wanakusifu sifu. Na unasahau kwamba ama kangana na bandi nyale vera ne wibilira. Aba wakaba kiongozi unajiongoza peke yako, hakuna kitu unaongoza hapo. As long as we don't get the leadership right. Sasa nikisema hivi watu wengine wanakasirika. Kwa sababu kuna watu Kenya hii wanajua kwamba kama Wetangula hakuna hawezi pata kiti. Yeye as long as Wetangula is happy, it doesn't matter kama nyinyi mko na furaha ama hamna furaha, bora mtu yake kwa nini? Kwa na furaha. That is the leadership ambayo sisi hatutaki. Wewe kwenda kupiga kura, angalia watu wanaume ama wanawake sita wamesimama pale, angalia nani atakusaidia kuondoa wewe katika shida yako. Sio kwa sababu Natembeya amesema pigia huyu ama pigia huyu ama pigia chama. Hiyo ugusi nilikuwa mwenyewe kabisa. Mimi nilikuwa na watu yangu ile kitanda, nilikuwa naambia nipatie viongozi ambao ni wazuri. Wacha tu kunifuata viongozi wazuri. If we don't get it right at that time ya leadership, we'll never get it right. Na my brother Chikati, wacha tutembee tu vizuri. Tushikane tu. Please, you are new in this thing. Just like I am new. Let us chart a new direction for our people. That beaten path has not assisted us. Ile barabara ambayo tunakuwa tunafuata every 5 years haijatusaidia kwa chimwe na yote. Kumona ingile kimbia kuila bantu befwe Canaan. Hiyo ndio tunataka tu. Hata njenje wote chaka kwa lwanda Wetangula, ijo lwanda Wetangula, kandi patli taka kulangira, kandi sina. Sasa mnataka nikuje nifanye nini huko? Wenye fwefwe bandu baya, wewe Chikati wa new, kina Wamboka are new, kina Kalasinga are new. Nataka watu ambao ni watu wapi?